Uhalifu uliopangwa.
Askari kuipeleleza simu ya mkuu wa nchi. Mimi binafsi naamini kuwa mtu wa Mungu ni mkuu kuliko rais. Imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana Bwana, imejulikana, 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 imejulikana tena, imejulikana.
Ni uhalifu uliopangwa.
Siri ya nchi ni matendo maovu wanayotenda watu wakubwa wajiitao watu na nusu. Hivyo ili sijulikane kuwa ni wao, basi hubaki kuwa siri ya nchi, kamwe hautajua. Imejulikana, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, imejulikana tena, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, julikana tena, imejulikana, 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 imejulikana Bwana, imejulikana. Anayetakiwa kuingilia faragha ya mtu ni yule mtu mwenye makusudi mema, mtu mwenye makusudi mazuri, tena kwa hiari yangu mwenyewe, sio kwa kulazimishwa tena. Kwa nini unilazimishe kuniingilia kwenye faragha yangu? Sio kitu cha ungwana hicho. Niache nikuruhusu kwa hiari yangu mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Imejulikana, imejulikana tena, imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana, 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 imejulikana tena, imejulikana, imejulikana tena, imejulikana. Askari siku zote haingilii faragha ya mtu kwa makusudi mema, bali yeye huingilia huku akiwa na mitego ya namna gani atapata data zako kamili ya kubane vizuri. Kwani tumeona kwa kiongozi wetu kaitwa Central, kahojiwa. Wakati anahojiwa alijua ni kwa nia njema, lakini mwisho wa siku imekuja kugeuzwa, kibao kikageuka, kaonekana mtuhumiwa. Mpaka ni mambo ya kushangaza. Hata unapokuwa unazungumza naye ni mtu anatafuta namna gani apate data zako vizuri, akuminye vizuri, kwani yeye kwake ni ulaji. Du. Imejulikana, itajulikana na ijulikane tena. Imejulikana, imejulikana Bwana, imejulikana.